Maji katika soko la Chanuka mjini Kitale zimeanza ili kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara. Na wafanyabiashara wamekita kambi katika uwanja wa hospitali ya Tom Mboya viungani mwa mji huo wakilalamikia hatua hiyo.
Ni ubomoaji ulianza asubuhi, kila mtu akipewa fursa ya kubomoa kibanda chake mwenyewe na kuondoa bidhaa zake katika soko hili la Chanuka, kutoa fursa ya ujenzi wa barabara.
Watu wengine hatukuwa tumejipanga kwa haya maneno ya kubomolewa kwa sasa, kulingana na uchumi jinsi ilivyo juu. Ningeomba serikali yetu kuweza kutuangalia, haswa zaidi ombi letu kwa Rais William Ruto kuweza kutuangalia watu wa chini kama sisi. Vile tunabomolewa hivi tutaenda wapi kwa sasa? Kwa maana kuna vingine vilishabomolewa hapo awali, kwa sasa hatujui. Sasa tuna changamoto kubwa kulingana na gharama kuu iliyo hapa Trans Nzoia.
Hatujui tunaenda wapi, lakini tukasema tuacha tutii, ni kwa sababu hatuna yetu. Lakini sisi tuna madeni, tuna watoto, hatuna manyumba ni ya kukoboa, sijui tufanye nini kweli. Hata akili yetu inasikika, tuko na machozi mingi sana, tuna kilio kweli.
Wafanyabiashara hao wanaitaka uongozi wa kaunti kuwatafutia sehemu mbadala ya kufanyia biashara zao ambaye itakuwa rahisi kwa wateja wao kuwafikia.
Zoea hapa mahali wanasema kule ambapo wanawaambia waende, wanaona kana kwamba kumejificha sana. Wanasema kwamba yenyewe hakuna biashara kule. Sasa tungelipenda kama kaunti ya Trans Nzoia kwa kupitia kwa mheshimiwa Natembeya aweze kuallocate mahali pengine kando na kule Kibisongo ambapo anasema ya kwamba alikuwa ameprefer waende.
Ningeomba Mungu asaidie hii wakubwa yetu watuonyeshe mahali pengine tunaweza kwenda kufanyia kazi ili daily bread yetu isikose.
Hata hivyo, licha ya manung'uniko hayo kuonekana kuondoka katika eneo hili kwa shingo upande, wafanyabiashara hao wamekumbatia mradi huo wa barabara wakisema kuwa utarahisisha uchukuzi na kuimarisha biashara kati ya Kenya na Uganda.
Kwa majina naitwa Fresia Wamboi Jogona. Mimi ni mmoja wa hii Chanuka, na tunashukuru sababu serikali imetuasa mambo mazuri, huwa inatutengenezea barabara.
Ninashukuru ni kwa sababu ya ni baadhi ya maendeleo ya kaunti ya Trans Nzoia. Tunapoona hivi kwa sababu ya kuexpand mabarabara, tunashukuru ni kwa sababu it is part of maendeleo ya Trans Nzoia.
Kwa sasa huenda wafanyabiashara hao wakiendelea kupiga kambi hapa hadi wakati ambapo serikali ya kaunti itawatafutia maeneo mbadala. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia.